Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko buheri wa afya njema. Karibu sana, hii ni Mbunji Media, niko hapa kwa ajili ya kukusogezea taarifa kuhusiana na mchezo wa masumbwi, nini ambacho kimejiri. Na taarifa ni kwamba hivi karibuni tutegemee kuona pambano la kimataifa kutoka kwa mkali Tony Rashid chini ya kocha mahiri kabisa Amoma. Yeye Tony Rashid atakuwa anawania ubingwa wa dunia wa WBA dhidi ya bondia Victor Santillan. Huyu ni raia kutoka pale Dominican Republic, nchi ambayo iko katika Amerika ya Kaskazini. Kwenye pambano hili Victor yeye atakuwa na kibarua kigumu cha kuweza kutetea ubingwa wake, huku Tony Rashid akiwa na nguvu mpya ya kusaka rekodi mpya kupitia tasnia yake ya masumbwi, kwa sababu ubingwa huu Tony Rashid bado hajaupata. Kwa hiyo akiingia ulingoni dhidi ya Victor, yeye atakuwa na kibarua kigumu cha kuweza kuhakikisha kwamba anatengeneza rekodi mpya kuweza kutoa ubingwa huu wa dunia wa WBA. Rekodi zao wakali hawa wote wana nyota 3.5. Tukianza kwa Tony Rashid, kwa sasa yeye ni bondia ambaye anashika nafasi ya kwanza nchini Tanzania kati ya mabondia 45 kwenye division ya Super Bantam, wakati huo kidunia akiwa nafasi ya 16 kati ya mabondia 1247. Mpaka hivi sasa amepanda ulingoni takriban kwenye mapambano 19, ameshinda 14, amepoteza mawili na kutoa sare mapambano matatu, kibindoni akiwa na raundi 115 mpaka hivi sasa. Umri wake ni miaka 29, Mtanzania ambaye anapiga style orthodox. Mpaka anakwenda kukutana na Victor, Tony Rashid atakuwa na rekodi ya kuweza kucheza pambano moja kwa mwaka huu 2023, na hili si lingine bali ni lile ambalo lilipigwa tarehe 24 mwezi wa pili dhidi ya bondia kutoka Afrika ya Kusini Bwana Sabelo Ngebinyana, na tuliweza kushuhudia pambano zuri, pambano kubwa pale Kilimanjaro Hall, Ubungo Plaza, Dar es Salaam, na tukamshuhudia Sabelo Ngebinyana akiondoka na mkanda wa African Boxing Union Africa Super Bantam, yani ule mkanda wa ABU. Lakini mkali Victor mpaka hivi sasa ana jumla mapambano 14, ameshinda 13, amepoteza moja akiwa hana sare hata moja. Nyota ni 3.5 kama Tony Rashid, lakini pia kwa nchi yake naye anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 15, wakati huo katika kidunia yuko nafasi ya 17 kati ya mabondia 1051. Mpaka hivi sasa ulingoni Victor amejikusanyia round 82 akiwa na rekodi ya kuanza ngumi za kulipwa mwaka 2018. Tukiangalia katika umri, yeye ana umri wa miaka 27, wakati huo Tony akiwa na umri wa miaka 29. Kwenye mapigo ni tofauti. Tony Rashid anapiga orthodox, lakini mkali Victor yeye anatumia southpaw. Na kwa mwaka huu 2023 bwana Victor akiwa na rekodi ya kupoteza pambano lake ambalo limeenda kuchafua rekodi yake ambayo alianza mwaka 2018. Kwa hiyo wakali hawa wanaenda kukutana na tutashuhudia burudani nzuri, burudani kubwa ya masumbwi kutoka kwa wakali hawa wawili. Mimi kwa upande wangu naona game itakuwa tamu na itakuwa tough sana, japo haijawekwa wazi kwamba pambano litapigwa katika nchi gani, litapigwa Tanzania au litapigwa kule Amerika ya Kaskazini katika taifa la Dominican Republic, na bado hatujajua wakali hawa watakutana kwenye raundi ngapi, lakini pambano hili lipo na taarifa za awali ambazo zimepatikana ni kwamba Tony Rashid anarudi tena ulingoni hivi karibuni. Je, Tony Rashid kwa uwezo wake na namna ambavyo umeshuhudia mapambano yake kadhaa akipanda ulingoni, je, atatoboa kwa Victor Santillan? Tukutane hapo kwenye comment.